Linaloturejesha kwenye nafasi zetu, linaloturejesha katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika Luka sura ya 12 kuanzia sura ya mstari wa kwanza mpaka wa 3 linasema, lolote lililosemwa gizani yatasikiwa mwangani, yaliyonenwa kwenye vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari, yaliyofichwa sirini yatafichuliwa hadharani. Siku ya leo Baba, yaliyonenwa mabaya juu yangu huko sirini yafichuliwe hadharani, yaliyopandwa na adui huko gizani yawekwe hadharani, yaliyopandwa na adui huko sirini yafichuliwe hadharani katika jina la Yesu. Yaliyonenwa gizani yawekwe wazi katika jina la Yesu. Omba sasa, ingia kwenye vita, mwambie Baba, sawa sawa na neno lako, yaliyonenwa huko sirini mabaya ya kuniangusha, biashara yangu haiinuki tena kwa sababu ya hayo maneno. Baba, yafichue, yafichue, yafichue yaliyopangwa, mambo ya mabaya yaliyopangwa huko gizani kwenye vyumba vya ndani. Baba, yaweke hadharani, yahubiriwe juu ya dari, yawekwe wazi kwa jina la Yesu, yawekwe wazi. Maadui zangu wanaosema mabaya juu ya biashara yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi zangu, wateja waji tena, sipewi kazi tena. Baba, wafichue hao maadui, wafichue maadui, waweke nuruni sasa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hey! Mwambie Baba, fichua. Sio kawaida mimi kukosa wateja, sio kawaida mimi kukosa kazi. Baba, yoyote yanayopangwa huko sirini yafichuliwe, yafichuliwe, yafichuliwe. Maadui waliojificha wawekwe hadharani, wawe karibu yangu, wawekwe hadharani. Wawe wamejificha kwenye ndugu zangu, wawekwe hadharani. Wawe mmoja wa marafiki zangu, wawekwe hadharani, wawekwe hadharani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waweke hadharani Baba. Rabakota rebosaka taraba lekabraga superaka liakatarabason, kwa jina la Yesu. Wananipangia mabaya, kumbe wako karibu yangu. Fichua Baba, fichua, waweke hadharani, waweke hadharani, waweke hadharani. Sasa, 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 moja mmoja, sasa, sasa. Je, wameficha kitu kwenye duka langu? Wameficha kitu kwenye nyumba yangu? Baba fichua, Baba fichua kwa jina la Yesu. Tuma malaika wako afichue sasa, sasa. Namtuma malaika afichue kwa jina la Yesu. Ni uchawi wamepanga, ni uchawi wamepanda, ni uganga. Fichua, fichuka, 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 fichuka kwa jina la Yesu. Maadui walionizunguka ni majirani, ni marafiki, ni ndugu, ni jamaa. Fichuka, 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 fichuka. Baba weke wazi, Baba weke wazi, Baba weke wazi, Baba weke wazi. Wanashikilia hatima yangu, wanashikilia furaha yangu, wanashikilia amani. Fichuka! Na watangazia leo ndio mwisho wenu. Hamtanisumbua Fichuka, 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 fichuka. Ulikojificha, neno la Mungu linasema litawekwa hadharani, litawekwa hadharani. Wekeni hadharani, waweke hadharani hao, waweke hadharani hao, waweke hadharani hao, waweke hadharani hao. Hakuna itakalosemwa sirini kwamba litabaki sirini. Sio kwa Mungu wangu, sio kwa Mungu wangu. Ela koprakaseterera ripadabababaramanatose liakaramatakosaya. Nawapa siku 7, nawapa siku 7, nawapa siku 7. Lazima mfichuke, hakuna atakayebaki. Rere kroprada kosete likromananatoskopalia ramana makosika ramato leko rabababa kosa leramatani korabatoske leko ramataya masaya rabababa kataya reparaduske peria kosaya. Yesu alikuja ili kuharibu kazi za shetani, ili aziangamize. Katika Yohana sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka 10, Yesu alikuja kuangamiza kazi za shetani. Lazima kazi zenu ziharibike leo. Leromantairoske, lazima ziharibike, lazima ziharibike, lazima ziharibike. Naziharibu, naziharibu, naziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naziharibu, naziharibu. Sasa, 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 haribika, sasa, haribika, sasa, haribika. Hakuna mpango wa siri utakaobaki kuwa siri. Lazima zifichuke, lazima ziharibike. Ninaziharibu, ninaziharibu, naziharibu mpango wenu wa siri, na uharibu, nina uharibu. Rako sepepepepe liko prado siangatai. Hakuna kinachofichwa kwa Mungu wangu. Mnanichimbia shimo, mtadumbukia wenyewe. Shimo lililochimbwa juu yangu, ninyi ndio mtadumbukia kwa jina la Yesu. Mtego ulionitegea, ninyi ndio mtanaswa. Yesu alikuja kuharibu kazi za shetani, na kwa jina la Yesu naharibu kazi zenu, naharibu kazi zenu kwa jina la Yesu. Sasa mlizopanga juu ya Patmo, mlizopanga juu ya watu wa Patmo, ninaziharibu mikakati yenu, ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribika! Hakuna silaha itakayoinuka juu yetu itakayofanikiwa. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pando lolote asilopanda baba yangu litang'olewa. Imesema kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, pando asilopanda baba yangu litang'olewa. Pando lolote lililopandwa na Likromataikosteke bila koprakasia. Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Haya maombi yanatoa matokeo ya papo kwa papo. Omba kwa kumaanisha. Ninang'oa pando lolote lililopandwa kwenye ndoa yangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, lilete uharibifu. Kwa jina la Yesu naling'oa, kwa jina la Yesu ninaling'oa, ninaling'oa, ninaling'oa kwa jina la Yesu. Mmenitengenezea mitego, utanaswa mwenyewe. Ninang'oa reparakoskataya pando lolote lililopandwa hapa katika kanisa la Pati kuleta uharibifu, kuanzia kwa wachungaji, kuanzia kwa viongozi, kuanzia kwa waumini, kwa mama na kwa baba, ninaling'oa hilo pando, ninaling'oa hilo pando kwa jina la Yesu, naling'oa, naling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaling'oa. Liprobalatoske peleda, lampradiko pradiko, sikraditoske pelia, malakratoske pelia, ramamamakata. Malaika wa Bwana, ng'oa, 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 ng'oa. Ni pando la ugonjwa, ni pando la kufilisika, ni pando la maskini wote, ni pando la ugonjwa. Ng'oa, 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 ng'oa! Sasa, sasa. Peroparekoskete likoparako pranikoseda. Ninang'oa. Hakuna, sina ugonjwa mimi, sina maradhi mimi. Unalopanda kwa mume wangu, kwa mke wangu, unalopanda kwangu, unalopanda kwa watoto wangu, ninakataa hilo pando la magonjwa, ninakataa presha, ninakataa ukimwi, ninakataa kansa, ninakataa hilo pando. Halipo, halipo, halipo. Ninalifuta, ninaling'oa. Kratos kratos. Rematadeosaikosaya. Liropalatai. Leropayakasikretele basai. Liropayakaseke. Ng'oa, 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 ng'oa.
Zekaria sura ya 2 mstari wa 5 anasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Neno la Bwana linasema atakuwa ukuta wa moto kukuzunguka wewe na nyumba yako. Sasa siku ya leo tunaenda kuomba hayo mambo. Baba, naomba upandishe ukuta. Naomba uzungushe ukuta wa moto. Tunaenda kuzungusha sawa sawa na neno lake. Yeye anaahidi atakuwa hivyo. Naomba sasa uzungushe hiyo ahadi yako na uzungushe ukuta kote kote kwenye maisha yako. Ingia kwenye maombi sasa. Zungusha ukuta wa moto. Zungusha ukuta wa moto. Zungusha ukuta wa moto.
Tuzunguke Baba, tulinde, tutetee. Badakaya mamakosia, maadui ni wengi, waliojificha ni wengi, wanaotutakia mabaya. Baba, tuzunguke. Wanaotaka sisi tusiwe na amani, wanaotaka ndoa yetu ivunjike, Baba ni wengi, tuzunguke Baba. Wanaotaka biashara yangu isifanikiwe, mimi niwe nafunga tu biashara, wako wengi Baba, nizunguke, zunguka biashara yangu. Ayakarabakoseteremaso. Wenye wivu ni wengi Baba, nizunguke, zunguka nyota yangu Baba. Oh, nizunguke Barakasaka. Mishale ni mingi Baba, nizunguke, nizunguke, nizunguke. Okayakosa, zunguka, nizunguke Baba na moto, ukuta wa moto wako, nilinde Baba, nihifadhi Baba, mimi na nyumba yangu, mimi na ndoto zangu, mimi na huduma yangu, huduma yangu Baba. Zunguka, nizunguke. Karamasota. Wengi wanataka mimi nidondoke, wengi wanataka nirudi nyuma, wengi wanataka nisiendelee na huduma. Baba nizunguke, zunguka channel ya YouTube yangu Baba, nizunguke, zunguka na ukuta wa moto, zunguka huduma yangu Baba. Nekaya mama makosa, nekaya baba, mishale ni mingi Baba, maadui ni wengi Baba, maneno ni mengi sana yaliyo sirini Baba, nizunguke Baba, nizunguke. Mekoya mama mako ele karamakose neskopa ya masa pele karamakosi ya kata ekara baba sori ya kata ya barata. Zunguka Baba, oh, na moto wako na ukuta wa moto wako, nizunguke Baba. Oh, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, malaika wafanye kituo kwenye nyumba zetu, sawa sawa na neno lako. Malaika wafanye vituo kwenye nyumba zetu, malaika wafanye vituo kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kazi zetu. Malaika wa Bwana fanye kituo kwetu. Baba, asante kwa kutukomboa, asante kwa kutuhudumia siku ya leo, asante kwa kutujali, asante Baba kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa ukombozi uliofanya kwenye maisha yetu siku ya leo. Asante kwa kufichua vilivyofichwa na kuviweka wazi na kuviharibu kazi za adui. Asante kuturejeshea tena vilivyopotea. Asante kwa kutulinda na kwa kutuhifadhi na kwa kutuzunguka siku ya leo. Asante maana amani iliyokuwa imepotea umeirudisha tena, furaha iliyokuwa imepotea umeirudisha tena, mafanikio yaliyopotea umeyarejesha tena, utajiri uliopotea umeurejesha tena, kustawi umerejesha tena. Baba, umetufanya tusimame imara tena kwa ujasiri. Asante Baba, tunakupa utukufu wote. Na Baba, Kila mmoja mmoja mahali hapa atakapotoka mahali hapa, aende na mkono wako, aende na mkono wako, aende na mkono wako. Mwangazie nuru kila mmoja mmoja atakayetoka mahali hapa Bwana. Giza lolote linalomzunguka liondoke kwa jina la Yesu. Nuru iingie nyumbani mwa watu tena. Nuru ianze kuangaza tena katika nyumba za watu kuanzia sasa. Nuru ianze kuangaza tena kwenye maisha ya watu na hatima za watu kuanzia sasa. Nuru ianze kuangaza tena kwenye biashara za watu na kazi za watu kuanzia sasa. Baba, nuru yako iangaze tena. Asante. Tunanyenyekea mbele zako, tunajisalimisha tena na tena maisha yetu kwako, na bado tunakukumbusha kwamba wewe ni Bwana wetu. Kila siku tutabaki kukukumbusha kwamba wewe ni Bwana wetu. Utukufu tunakupa wewe milele hata milele. Tunaomba haya na kuamini kwamba umeyafanya na umeyatenda sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.